Karibu tena katika Canoksan Comprehensive Learning Program, program ya masomo na mambo ya research ya Canoksan. Na tuko katika tawi kama tulivyokuwa katika branches za Canoksan. Kuna mojawapo katika masuala yanayohusiana na agriculture. Katika research zetu mojawapo ni masuala ya kilimo na pamoja na mambo mengine kadhaa. Sasa tuko katika suala la kilimo, tuko katika upandaji wa miti kwa kutumia matawi. Mojawapo ni miti ambayo leo tunausoma ni mti wa mdimu, na mdimu nao ni moja katika miti maalum ambayo ni mzuri na ni muhimu sana kwa binadamu, kwani ina faida chungu mzima ndimu. Ndimu kuanzia mizizi pia nayo kama tunavyoona ni tiba pia katika matunda yake vile vile ni tiba na kadhalika. Muhimu hapa hatuzungumzii tiba kwa leo. Leo tunazungumzia kuhusu namna ya kupanda mdimu na kuweza kuvuna kwa kutumia njia mojawapo ambayo ni njia ya matawi. Sasa kama tulivyokata, tuna matawi yetu hapa tumekata, japo imekosewa kosewa kidogo, haitakiwi kana alama nyingine, imekatwa bahati mbaya na anyway, cha msingi hapa tuangalie namna ya kuweza kuipanda na iweze kufanya kazi. Tunaielekeza katika sehemu ambapo kuna maji yanapatikana kwa wingi, bondeni au kwenye sehemu ambapo wewe utakapoona kwamba panafaa, ambapo utakapoweza kumwagilia kiurahisi bila kuhangaika. Na kama tulivyosema mwanzo katika ile mikomamanga nilikosea, nilikuwa nimesema mwezi mmoja na nusu, lakini kiuhalisia ni miezi miwili na nusu ndipotea ndo nikakuta katika hali kama ile, imechipua vizuri na imekwenda imekuwa mirefu kidogo. Na vile vile tusisahau kwamba ni vizuri kupaka sehemu hizi ambazo za kuchomekea chini kwenye kuzipaka na ni asali pamoja na mchanganyiko wa asali pamoja na habasoda ya unga, sio habasoda, sorry, mdalasini wa unga kwa ajili ya kuzuia na baadhi ya mambo ambayo yanaweza yakatokea kama maradhi na vitu vingine, na iweze kukua vizuri. Na hakikisha ardhi yako ni tifutifu na inapatikana maji na unaipitia mara kwa mara ikiwezekana kwa ajili ya kuisafishia isije ikazidiwa na majani. Mara nyingi mimi napenda kuchagua sehemu hii katika ardhi ambayo nimeichagua, sehemu yangu hii ambayo ina maji ya kutosha. Huwa nikishamaliza kuisafisha, nikishamaliza kuchimba, kama unavyoona udongo kwanza ni una maji maji saa zote, halafu ni sehemu ambapo ni rahisi kuweza kupata unyevu. Kisha tukishamaliza tunakuwa tunaiweka kama tunavyoiweka, tunaifukia vizuri, na kisha unafukia vizuri kabisa. Unafukia vizuri kabisa, unahakikisha inapata vizuri. Baada ya hapo sasa uhakikishe kwamba inakuwa inapata maji. Haipendi mahali maji yanatuama, maji yasikae yakawa yametuama sehemu hiyo, bali utakuwa unahakikisha kwamba sehemu hii inapatikana maji ya wastani ya kutosha, mzizi wake uweze kuchipua na kisha yaanze kutoka majani. Ndio kitu cha msingi kuangalia. Pia pasiwe na magugu ambayo hayatakiwi kabisa. Magugu yatasababisha kurudisha nyuma mmea wako dhoofu. Nafanya hivyo kwa mengine yote ambayo ni. Na baada ya miezi miwili hivi na nusu, ulikuwa umeshachipua na kiasi ambacho ulikuwa umeshahamishwa tayari kwenye sehemu ambapo ulikuwa unaendelea kumwagiliwa. Bora kama mtu una uwezo uchipue. Ukishachipua kama hivyo, tafuta viriba vinapatikana, kisha ujaze udongo ambao viriba hiyo udongo huo unakuwa na mbolea, kisha unakuwa unamwagilia, kisha baada ya muda kidogo unachimba shimo kama hivi, kisha unahakikisha nina mbolea na unamwagilia maji. Huu tayari kama unavyoona ulikuwa ni mti ule ambao tulikuwa vijiti vile vikachipua, na sasa hivi unaendelea vizuri. Na hivi ndivyo tulivyokuwa tunafanya katika research zetu, na tumegundua kwamba vitu kama hivi vinawezekana. Kwa hiyo hata kama wewe una shamba lako na mbegu zinauzwa, miche inauzwa ghali, tumia resources ulizo nazo. Kama mdimu hivi unaweza ukatumia resource ya mdimu wako moja ukaufanyia vile matawi na ukatunza ukaweza kupata mti mingine zaidi, au mkomamanga vile vile. Na kama tulivyothibitisha, tumekuonesha njia, na hiyo ni mwisho wa video hii. Kama una comments, kama una swali utatuma.
Uta comment, utatuma maswali vile vile, tutakusaidia kujibu pale tutakapoweza, na kukaribisheni tena. Asante kwa kuangalia video hii. Hii ni Canoksan Comprehensive Learning Program.